Yes bana, Young Africans wameibuka na ushindi wa bao 2-1 mbele ya Azam Football Club, watu ambao walionekana huenda wakaisimamisha Young Africans, lakini wameshindwa Azam FC. Young Africans wamewacharaza bao 2-1, mabao ya Young Africans yakifungwa na Pacome Peodoh Zouzoua na mwana mfalme Prince Mpumelelo Dube. Sasa Young Africans wanafikisha alama 67 kwenye msimamo wa ligi kuu Tanzania Bara, wakiwa wanaongoza ligi kuu ya Tanzania Bara. Simba Sports Club akifuata akiwa na alama zake 57, lakini yuko nyuma, ana viporo vya michezo mitatu kumfikia Young Africans. Miongoni mwa mechi bora sana ambayo tumeshuhudia Young Africans wakiwacharaza Azam FC kwenye dakika 45 za kwanza kama watoto wadogo. Young Africans walicheza kwa intensity kubwa zaidi na kubwa zaidi, hutaacha kusifia ubora wa Kibwana Shomari. Kibwana Shomari amekuwa miongoni mwa wachezaji ambao akitokea benchi hata kama hajacheza mechi msimu mzima anaingia na kiwasha kama mchezaji ambaye kila siku anautwanga kwenye kikosi cha kwanza. Ni miongoni mwa wachezaji ambao wanavutia sana kutazama uwanjani kwa sababu Kibwana Shomari ni mchezaji mpambanaji. Amekosa leo Israel Patrick Mwenda, Kibwana na Yao Kouassi Attohoula ambao wako majeruhi, amepewa nafasi na mwalimu na ameonesha kile ambacho alipaswa kukifanya mchezaji mwingine yeyote ambaye angepewa ile nafasi. Amekuwa miongoni mwa pre-assist kwenye goli la Pacome Zouzoua, amemwekea mwanamfalme Prince Dube pasi nzuri kweli kweli, through ball, na mwisho wa siku Young Africans wakapata bao. Utaacha kumsifia Kibwana Shomari kwa roho mbaya tu, lakini uwezo mkubwa wa Kibwana Shomari kutunza kiwango chake nje ya uwanja ni kitu kingine. Lakini ukiachana na hayo, Pacome Zouzoua, jamaa ana akili sana. Tazama namna ambavyo alikuwa anakimbia nyuma ya migongo mpaka kwenda kufikia mpira ambao watu mabeki wa Azam huenda waliamini kwamba Dube tayari ameweka kambani, lakini mpira ungekwenda nje. Pacome Zouzoua kwa juhudi kubwa na jitihada kubwa ambazo ameonyesha, kama alivyofunga tu kwenye mchezo wao dhidi ya Coastal Union pale KMC Complex, ndivyo alivyofanya Pacome Zouzoua na kuwafanya Young Africans waweze kuvuna alama tatu muhimu. Pamoja na yote, Young Africans wamekamia sana mchezo wa leo kwa sababu Azam FC walishinda kwa 1-0 kwenye duru ya kwanza, lakini kwa sasa Young Africans wakaenda kuwadhibitishia Azam FC kwamba tunaweza tukafanya kitu ambacho hamuwezi mkatuzuia. Walikuwa wanacheza kama wako nusu fainali ya Klabu Bingwa Barani Afrika. Alikuwa na mechi nzuri sana Kibwana Shomari. Narudia tena, amecheza kwa mamlaka na uthubutu mkubwa, alikuwa tishio kwenye maboksi yote mawili. Amecreate nafasi za kutosha kipindi cha kwanza, alimtia Edinado mfukoni na wakati wa kwenda mbele alimpa wakati mgumu sana Pascal Msindo. Ni ile performance bora Kibwana Shomari, kama sio kiwango bora cha Dube basi fullback ya mpira ingeondoka na tuzo ya man of the match. Miongoni mwa mechi bora sana ambayo imepigwa Azam Complex Chamazi.